Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad nabihi ummihi wa ala alihi wasahbihi ajmain ila yaumiddin, amma ba'd. Mabada mtazamaji, wafuatiliaji, wanafunzi mbalimbali, lakini kama wewe ni mgeni, basi karibu sana Nadua Online TV. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Ujue uko sehemu salama katika kujifundisha masuala mbalimbali ya elimu ya tiba. Leo naomba nikwambie tarasimu hii unaiona hapo ni tarasimati nzuri sana katika watu wenye matatizo mbalimbali ya uchawi ama wamerogwa katika miili yao. Sasa utafanyaje? Kwanza utapobaini kwamba kweli au utapojihisi wewe watu wamekufanyia uchawi, uchawi huo labda upo kwenye tumbo au upo sehemu yoyote katika mwili au umetupiwa tu kitu sasa, au una jini mchafu, basi andika hizi tarasimu ziwe 7. Sasa kisha baada ya kuziandika unatakiwa uziweke kwenye ndoo, utaziyayusha vizuri. Yani ukishaweka kwenye ndoo au kwenye chombo fulani utaziyayusha, yani utatia maji walau lita 2 inshallah, kisha utaziyayusha. Baada ya kuyeyuka utazitoa pale, utaziwekea titi kidogo pamoja na chumvi ya mawe. Ukiweza kupata na unga wa kitunguu saumu, unga sio kitunguu saumu chenye, unga wa kitunguu saumu ndio nzuri sana sana. Mgonjwa atahitajika atumie kwa kutumia kunywa pamoja kwa kutumia kujipaka. Kunywa, atakunywa asubuhi kidogo, atakunywa mchana kidogo, na atakunywa jioni kidogo. Lakini kwa upande wa kupaka ambao wengine wakwambia uoge, ndio atatumia kwa muda wa siku mbili, kwa siku mara mbili, ambao atafanya usiku na asubuhi, usiku na asubuhi. Atatafuta chombo kidogo atatumia kuoga. Lakini dua ama hili kombe unaona unaandika hapa, basi kwa yule ambao unahisi ana mashetani au wewe mwilini kwako una mashetani, basi nakushauri lisomee kidogo, wala Ayat Kursi 11 au majina barakatihi mara 11 sasa, au hata bismillah 11 21, basi unamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, utakuta kuona mambo yanakaa vizuri. Kwa hiyo unahisi kama una kifungo cha uchawi, una uchawi mwilini kwako, unaona vitu vinatembea vieleweki, basi hii ni dawa nzuri. Lakini kwa wale ambao wenye maradhi ya tumbo sana, tumbo linamsumbua mno, basi unashauriwa kuandika hii tarasimu ama hili kombe, kisha pembeni yake uzungushie Surat al-Asr, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Sasa mambo yatakaa vizuri kabisa bila shaka yeyote. Usikose vitabu vya Mwalimu Libuka, unaweza kuvipata pale Mbagala za Kiemu ama kwa njia ya simu sifuri, kwa njia ya PDF. Lakini kama una swali, una ushauri, una maoni mbalimbali, basi unaweza kunitafuta kwa namba zangu hizo. Kwa wale ambao bado hawajapata vitabu, basi niwakumbushe tu, 100,000 unaweza kupata vitabu 8. Lakini kama wewe ni mgeni, basi nikusihi usubscribe, ulike pamoja na kucomment. Ndugu yangu, kwa yule mwenye maradhi ya tumbo anahitajika achukue hii, atazungushia ile sura Asr. Ukiweza kuandika herufi moja moja sawa, ukiweza kuziunganisha maneno yake sawa, lakini ndani baadaye unatakiwa uweke mvuje. Mvuje ule utachukua mvuje utauyeyusha kwenye maji. Sasa utachukua kikombe kidogo na tia na mvuje wako, unakoroga koroga mpaka ule utayeyuka. Baada tu kuyeyuka, utachanganya na ili kombe lako, basi mgonjwa naye hatumia kunywa. Wewe unahisi unaambiwa, utaambiwa kwenye mwili kuna uvimbe upande mmoja, ama kwenye kizazi, ama umefungwa kwenye tumbo, au una uchawi tumboni, upati hedhi vizuri, mambo mengine mbalimbali. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaweza ukafanikiwa tena kwa njia ya kustaajabisha. Mimi Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi.